Karibu sana katika sehemu ya 6 ya season ya pili ya simulizi hii inayoitwa Nilikosea Kuoa. Katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo Wayne alikuwa anaapiza mbele ya Mungu wake kwamba lazima atamuua Amy. Lazima atamuua Amy kwa kitendo alichokifanya. Je, Wayne atafanikiwa kumuua Amy? Karibu sana katika sehemu ya 6 ikiwa ni season ya pili. Wayne, ninamfahamu Amy. Amy ni mwanamke mwenye roho ngumu sana, na siku zote huwa hakubali kushindwa. Kwa maana hiyo anaweza kafanya jambo lolote lile ili kukipata kila anachokitaka. Kama lengo lake lilikuwa ni kupambana na wewe, basi nina uhakika mkubwa kwamba anaweza akawa amemfanyia Clara vile ili kulipa kisasi kwako. Chris, I swear to God, I swear this time I'm going to kill her. Na kwenda kumuua. Wayne, usiseme hivyo na wala usiweke ahadi yoyote ya kulipiza kisasi. Bado hatuna uhakika Wayne kwamba ni yeye ndiye alifanya hivi. Hatuna uhakika. Hizi ni hisia zetu tu. Kama ni yeye ndiye aliyefanya kitendo hiki, basi fahamu ya kwamba hizi ni kazi za shetani. Shetani si lolote mbele za Mungu. Tunachotakiwa kufanya sisi ni kumtegemea Mungu na atamponya Clara. Mungu ni muweza wa yote, hashindwi na lolote. Siku zote tunaambiwa tumtegemezee yeye pekee. Tumuombee Clara apone na tumuombee pia Amy, alisema rafiki yangu Chris. Nilishangaa kidogo baada ya kumsikia Chris akiongea maneno yale. Toka nimemfahamu Chris sikuwahi kumsikia akiongea maneno kama haya. Sikuwahi kumsikia. Chris, umeongea maneno ambayo yamenishtua sana. Sikuwahi kukusikia hata mara moja ukiongea maneno kama hayo uliyoongea leo. Wayne, sikuwa nimekwambia bro, lakini mimi kwa sasa nimeamua kujiweka karibu na Mungu na kuachana na haya mambo ya kidunia. Nimeamua kupokea wokovu kaka. Baada ya kitendo kile kilichotokea baina yetu, niliamua kupokea wokovu na kwa sasa mimi ni mpya kabisa, na ndio maana nina uhakika mkubwa kwamba Clara atapona kwa nguvu za Mungu, alisema Chris maneno hayo. Ni kweli Chris alikuwa amebadilika sana, kuanzia tabia, maisha yake kwa ujumla. Bado niliendelea kumshangaa Chris. Niliendelea kumshangaa. Usishangae Wayne, nimeamua kuyabadili maisha yangu. Kwa sasa moyo wangu una furaha na amani. Ninafurahia maisha yangu ya sasa. Nitamwomba baba askofu ambaye atakuwa anafanyia maombi Clara kila siku. Kwa maombi yetu na jitihada za madaktari wetu, Clara atakuwa ni mzima tena, alisema Chris. Maneno yale yalianza kuniingia. Kwa wakati huu nilikuwa tayari kwa lolote lile ambalo lingeweza kumsaidia Clara aweze kupona. Nilikuwa tayari. Mara simu yangu ikaita. Alikuwa ni baba mkwe. Baba mkwe alitaka kufahamu hali ya mgonjwa ilivyokuwa inaendelea. Yeye alikuwa katika maandalizi ya kuja Moshi. Nikamtaarifu ya kwamba tunamhamishia Clara katika hospitali ya St. Patrick jijini Arusha. Kwa hiyo hana haja ya kusafiri kuja Moshi. Baba mkwe akaniambia kwamba anatangulia hapo hospitalini na tutamkuta pale. Nilifarijika sana kwa namna watu walivyoonyesha kuguswa na ugonjwa ule wa ghafla wa Clara.
Tulikuwa nyuma ya gari la wagonjwa lililokuwa likienda kwa kasi kubwa sana, huku ikipiga king'ora kuashiria kwamba lilikuwa na mgonjwa ndani yake. Alikadhalika pia kwa upande wa Amy, naye aliwasili jijini Arusha baada ya kutoka kwa mganga wake. Amy alikuwa na hasira zisizo kifani kutokana na maneno aliyokuwa ameambiwa na rafiki yake kipenzi Sheila. Moja kwa moja Amy alielekea nyumbani kwa wazazi wake. Akielekea nyumbani kwa wazazi wake. Ngoja kwanza nielekee nyumbani nikawasalimu, kwa sababu nafahamu lazima watakuwa wanajiuliza maswali mengi sana kwa namna nilivyopotea ghafla. Niliondoka bila kumwaga mtu yeyote yule. Sitaki mambo yangu yajulikane kwa mtu yeyote. Nikishaweka mambo yangu sawa pale nyumbani, nielekee nyumbani kwangu sasa. Nikapumzishe kichwa changu, nitafakari namna nitakavyoweza kupambana upya. Nitafakari sasa nitakavyoanza mapambano upya. Kwa sasa ameongezeka adui yangu mpya katika orodha ya maadui zangu. Sheila atanitambua mimi ni nani. Sijafurahishwa hata kidogo na kashfa alizokuwa ananipa. Hivi Sheila bado hajanifahamu upande wangu wa pili ukoje? Amefanya kosa moja kubwa sana katika maisha yake. Hakupaswa kunitamkia maneno ya kashfa namna ile. Ameniudhi sana Sheila. Kwa hili sitomsamehe hata kidogo. Nitamhamisha hili jiji, nitamhamisha. Mimi ndo Amy. Aliwaza Amy. Na wakati huo Amy alifika nyumbani kwao na kuingia ndani. Mama yake pamoja na baadhi ya ndugu na jamaa na majirani ambao bado waliendelea kuomboleza msiba ule wa Baraka, waliokuwa wamekaa sebuleni kwa majonzi. Mara aliingia ndani Amy na kuwafanya wote washtuke, wakabaki wanamtumbulia macho kama wameona isiuka hivi. Kama wameona jini la kutisha, walimtumbulia macho Amy. Amy aliwasalimu kisha akapita na kwenda katika chumba kingine. Wote walibaki midomo wazi kwa tabia ile ya Amy. Mtu ambaye amefiwa na mwanae lakini haonyeshi hali yoyote ya majonzi wala kujali. Mama yake Amy alimfuata Amy chumbani na kumkuta amekaa peke yake katika mkeka. Akasimama, akamwangalia bila kusema chochote kile. Mama, mbona unaniangalia namna hiyo? Aliuliza Amy. Mamake alimsogelea na kuketi pembeni yake. Amy mwanangu, umepatwa na matatizo gani? Kwa nini mama? Kwani hujui matatizo ulionayo mwanangu? Mama, mimi mbona niko sawa na wala sina tatizo lolote lile. Amy, mimi ni mamako na ninakupenda sana. Sikutegemea kabisa kama ungekuja kubadilika na kuwa namna hii. Kwani nikoje mama? Amy, umekuwa ni mtu wa ajabu sana mwanangu. Kila mtu anashindwa kukuelewa. Mwanao Baraka amefariki dunia na wewe hujulikani wapi ulipo. Umeendekeza starehe, ukamsahau kabisa mwanao. Mpaka leo hii hujui wala hujauliza nini kimemkuta mwanao. Kwako wewe umechukulia hili jambo ni rahisi sana, lakini kwa kweli Amy, sisi wazazi wako tumeumia mno. Umetumiza mno Amy. Kingine ambacho umetufanya tuumie zaidi na tushindwe kukuelewa ni kitendo cha kuondoka msibani bila kuaga. Siku moja tu baada ya mazishi ya mwanao unaondoka bila kuaga. Amy mwanangu, wewe ni binadamu aina gani? Kila mtu anakusema wewe. Hapa mtaani tumepata aibu ambayo haielezeki mwanangu. Alisema mama yake Amy. Amy hakujibu kitu, alikuwa ameinama chini. Baba yuko wapi? Ina maana hujasikia chochote kile kilichompata mwenzako? Mwenzangu nani? Clara. Clara yule mwanamke ambaye yuko na Wayne kwa sasa.
Alisema mamake Amy na kumfanya Amy acheke kicheko kikubwa sana. Mama, unanishangaza sana. Clara atakuwaje mwenzangu wakati yeye ndiye aliyemchukua mume wangu? Kwani amefanya nini huyo Clara? Aliuliza Amy kana kwamba hajui kilichomtokea Clara wakati anajua na yeye ndiye aliyefanya yote yale, kumroga Clara. Clara amepatwa na ugonjwa wa ghafla na amepelekwa hospitali na inasemekana amepoza mwili mzima. Amepelekwa hospitali gani? Nasikia kapelekwa hospitali ya St. Patrick. Mama, siwezi kusema kwamba nimeumia au labda ninasikia uchungu wowote, kwa sababu ni huyu huyu Clara ndiye aliyefanya mimi na Wayne tutengane. Kwangu mimi nimefurahi sana, kwani hii ndiyo dawa yake na akome kurukia mabwana za watu. Amy, huna haya hata kidogo mtoto eh? Wewe ndio unaweza kusimama na kuthubutu kutamka maneno hayo uliyotamka? Huna adabu hata kidogo wewe. Umemfanyia Wayne mambo mabaya na ya aibu ambayo haelezeki. Baada ya mambo yote hayo uliyomfanyia mwenzio, unaweza kweli leo hii ukathubutu kusimama na kumlaumu Clara? Hayawani mkubwa wewe. Mama, mimi kosa langu nini mpaka uniite hayawani? Ndiyo, wewe ni hayawani. Umekuwa na roho ya kishetani sana wewe Amy siku hizi. Hata mwanao Stop mama, stop. Tafadhali. Naomba mniache mimi na maisha yangu. Msinifuatefate. Tayari umekwisha niita mimi hayawani. Na naomba uniache na maisha yangu kama jinsi nilivyo hayawani. Narudia tena mama, naombeni mniache mimi na maisha yangu. Na sitaki mtu yoyote yule ayafuatilie maisha yangu. Hakuna hata mtu mmoja aliye upande wangu. Kwa hiyo niacheni niishi mimi mwenyewe. Niacheni nilie mimi mwenyewe, alisema Amy kwa ukali sana, huku akiinuka na kuondoka kwa kasi mle chumbani. Alipanda gari lake Amy na kuondoka zake. Mamake alibaki chumbani akilia, maskini Mungu. Alibaki analia. Kuanzia leo sitaki kabisa kusikia mtu yeyote yule anayefuatilia maisha yangu. Si wazazi wangu wala si mtu yeyote yule mwenye ruhusa na maisha yangu. Nitaendesha maisha yangu mimi mwenyewe kwa namna ninavyotaka mimi na si kwa namna ya mtu anavyotaka. Alafu kumbe Clara amepelekwa St. Patrick Hospital eh? Nitakwenda kumtembelea jioni ya leo. Kwanza ninaanza na Sheila, alafu nitakwenda kumtembelea Clara jioni. Mimi ndio Amy bwana. Watoto wadogo wa juzi wananishinda mimi. Amy aliongea huku akicheka. Amy aliongea huku akicheka, akakatisha kona kushoto kuelekea nyumbani kwake. Baada tu ya kuingia ndani mwake, Amy akajitupa kitandani. Siku ya leo ilikuwa ndefu sana eh? Yeah. Alisema Amy, kisha akainuka na kuelekea katika friji. Akachukua vipande vya barafu na chupa ya mvinyo akajimiminia katika glasi. Yeah. Home sweet home. Na enjoy maisha yangu. This is my life. Haya ndo maisha yangu mapya. Nyumba imepoa, utadhani hakuna binadamu anaishi humu. Lakini haya ni mambo ya muda tu mfupi, kwa sababu muda sio mrefu nina hakika Wayne atarudi kwenye hii nyumba na itakuwa furaha tena. Nataka ni wakati wale vilimilimi wale wote waliokuwa wakanicheka kwamba nimeachika. Najua wako wengi sana ambao walikuwa wakinicheka baada ya Wayne kuniacha. Baada ya Wayne kurudi kwangu watanikoma, nasema. Ila kwa kweli Wayne nimemfanyia vituko vingi sana jamani yule kaka. Sikufahamu thamani yake katika wakati ule, lakini kwa sasa ndo naiona thamani yake. Japokuwa nina kila kitu, Ameniachia nyumba, kaniachia gari, biashara zote, lakini vyote hivi haviwezi kunipa furaha katika maisha yangu. Kwa mara ya kwanza naliona pengo lake Wayne katika maisha yangu. Ninaapa nitatembea hadi mwisho wa hii dunia hadi nihakikishe Wayne anarudi katika nyumba hii. Lazima niishi naye tena. Sitaweza kumpata mwanaume mwenye moyo wa upendo na uvumilivu kama yeye, aliwaza Amy huku akipiga mafunda ya mvinyo mfululizo. Sina muda wa kupumzika, ngoja kwanza nimwendeshe Sheila. Amenidharau kiasi ambacho siwezi kuvumilia. Mimi huwa sipendi kudharauliwa, na hilo analifahamu fika. Alikosea sana kunitolea maneno ya kashfa, aliwaza Amy, kisha akaingia bafuni kuoga. Baba na mama watakuwa wananichukia sana, lakini watanisamehe tu. Niko katika kipindi kigumu mno cha kumpigania Wayne. Siwezi kukubali kupokonywa Wayne kutoka katika mikono yangu. Lazima nipambane kumrudisha Wayne wangu. Ninafahamu katika mapambano haya mambo mengi yatatokea, na mojawapo ni hili la kumpoteza mwanangu Baraka. Inaniuma kumtoa mwanangu sadaka kwa mizimu, lakini sikuwa na namna nyingine zaidi ya kufanya. Yote haya nimefanya kwa ajili ya kumfurahi, kumrudisha Wayne wangu. Lazima tu arudi, aliwaza Amy akiwa bafuni amejilaza katika jakuzi. Mara akakumbuka kitu akashtuka. Nimemwaza Baraka, nimekumbuka kuhusu babake. Sheila aliniambia kwamba James anaweza karejea siku yoyote katika wiki ijayo. Sijui nitamweleza nini aweze kunielewa, lakini hilo haliniumizi kichwa. Kitu pekee ambacho kinaniumiza kichwa kwa sasa ni kumrejesha Wayne kwangu. Hili la James ni swala dogo tu. Nitamuelewesha kwamba mwanaye alifariki ghafla na atanielewa tu. Isitoshe hajawahi kumwona Baraka hata mara moja, kwa hiyo haliwezi kuwa swala litakalomuumiza sana. Yeah. Aliwaza Amy kisha akatoka mle bafuni akavaa na kuondoka. Breki ya kwanza ilikuwa katika saluni ya Sheila. Ni moja kati ya saluni kubwa na ya kisasa jijini Arusha, na ambayo kila dakika huwa inajaa kina mama wanaokuja kujiremba. Amy alishuka garini na moja kwa moja akaelekea ndani ya saluni ile. Hakuitikia salamu ya mtu yoyote na moja kwa moja akamfuata Sheila alikuwa anamsuka nywele mteja. Haya, nimekuja sasa. Naomba unieleze mbele ya macho yangu yale maneno ulikuwa unaniambia katika simu. Haya, niambie. Niambie kama mwanamke. Alifoka Amy bila hata salamu. Watu wote mule ndani ya saluni wakapatwa na mshangao. Amy na Sheila wamekuwa marafiki wakubwa kwa miaka mingi, na hakuna mtu aliyetegemea kama siku moja wangefikia hatua ile. Sheila akamwacha ule mteja aliyekuwa anamsuka akamgeukia Amy. Amy, tafadhali, kama unataka kuongea na mimi, si wakati huu. Nitafute kwa muda wako, tutaongea na si sasa hivi, alisema Sheila ambaye naye sura yake ilionyesha kuwa na hasira kwa ujio ule wa Amy. Sina muda wa kutafuta. Nimegundua kwamba kumbe wewe ndiye mchawi wangu. Sikujua Sheila kwamba wewe ni mwanamke mbaya sana. Kumbe kuachana kwangu mimi na Wayne wewe kwako kuna kupa furaha sana eh? Hasidi mkubwa wewe, alifoka Amy. Mchawi? Mchawi ni wewe mwenyewe. Wala usinitamkie maneno hayo. Umeshindwa kumtunza bwanako kwa uzembe wako wewe mwenyewe hadi amekuacha. Wache wenye kujua kulea wanaume wamchukue wakufunze mbwa wewe. Na nakwambia unaiti unatafuta mchawi, utatafuta mchawi mpaka mwisho wa dunia, lakini mchawi ni wewe mwenyewe. Acha kuumiza watoto wa watu ambao hawana makosa. Sheila naye alikuja juu. Amy akapandwa na hasira akataka kumvaa Sheila, lakini watu walikuwa mule ndani wakawahi kuzuia.
Sheila, naomba unisikilize vizuri. Kuanzia sasa mimi na wewe urafiki wetu umekwisha. Nimekuweka katika kundi la maadui zangu. Nitapambana na wewe na nitakuonyesha kwamba mimi ndiye nani. Mimi ndo Amy, na kwamba ndani ya siku 7 utakuwa umelihama hili jiji. Pili, nataka mpaka kesho jioni uwe umerudishia milioni 7 zangu. La sivyo nitakuja kuchukua kila kitu humu saluni kwako. Sababu hii ndio inakupa kiburi saluni, eh? Inakufanya wewe unidharau mimi, si ndio? Narudia tena. Kesho nirudishie pesa zangu. Ukishindwa kuzirejesha mpaka kesho jioni, utanitambua mimi ndo nani. Mimi ndo Amy sasa. Nitakuonyesha. Alifoka Amy kisha akachukua mkoba wake akauvaa begani na kuanza kutoka kwa hasira. Shughuli ndani ya saluni hii zilikuwa zimesimama kwa muda, watu wote wakishuhudia ugomvi kati ya marafiki wawili wakubwa mno. Hakuna aliyeamini kama urafiki wa Amy na Sheila ungefikia hatua ile. Walikuwa ni zaidi ya marafiki, lakini kitendo hiki cha kurushiana maneno kilizua maswali mengi sana, na miongoni mwa watu waliofahamu vizuri urafiki wao walikuwa wanajiuliza imekuwaje kuwaje. Sheila alikuwa kimya na hakutaka kuzungumza lolote licha baadhi ya shoga zake kutaka kufahamu sababu iliyopelekea yeye na Amy kutoleana maneno makali namna ile hadi kutaka kupigana. Sheila hakutaka kuongea lolote kuhusiana na kilichotokea. Alipanda gari lake na kuelekea nyumbani kwake. Ukweli nilompa Amy umemuuma sana, na sasa anataka mapambano na mimi. Mimi haniwezi, bado ni msichana mdogo sana yule. Kupambana na mimi anatakiwa ajipange vizuri kupambana na mimi. Anajivunia pesa alizonazo na uchawi anaotaka kujifunza. Mimi hainitishi kwa lolote lile, na kama akihitaji kupambana na mimi nitapambana naye na atajuta kupambana na mimi. Mimi sio kama hawa kina Wayne waliokuwa wanamchekechekea kila alipokuwa anawafanyia dharau. Mimi ndo Sheila. He. Aniguse aone. Aliwaza Sheila. Aliwaza Sheila akiwa garini kuelekea nyumbani kwake. Najua lengo lake kwa sasa ni kutaka kuniaibisha kwa kunidai pesa alizonikopesha. Ni pesa nyingi ambazo siwezi kumlipa kwa sasa. Amesema mpaka kesho jioni niwe nimempatia pesa zake. Na nisipompa anaweza akaniaibisha kweli, hayawani yule. Lazima nizitafute hizo pesa kwa kila njia ili niweze kumrejeshea Amy. Saluni yangu ndio kitu pekee ninachokitegemea hapa mjini. Na lengo lake nataka kuifunga ili kunikomesha. Siwezi kukubali litokee. Nitazitafuta pesa zake nimrudishie. Lakini nani atakayeweza kunipa pesa zote hizo kwa muda mfupi hivi? Mwanaharamu huyu amenipa wakati mgumu sana kuzitafuta hizo pesa. Lakini hakuna shaka nitazipata tu, alafu nione atanitafutia wapi tena. Sikutegemea kama Amy angefikia hatua hii aliyofikia sasa hivi. Amemua mwanae kwa ajili ya mwanaume ambaye hamtaki tena. Na siku ikitokea jamii ikajua kwamba amemua mwanae kwa sababu ya kumrejesha mwanaume, sijui atamfanya nini. James babake Baraka anarejea wiki ijayo. Sijui atafanya nini iwapo atafahamu ukweli wa kwamba Amy alimtoa mwanae kafara kwenye mizimu kwa ajili tu ya kurudiana na Wayne. Ninafahamu siri nyingi sana za Amy na ninaweza kuzitumia kubomoa kabisa. Naweza nikambomoa kupitia ukweli ambao mimi naufahamu. Lakini sitaki kufanya hivyo. Kitu cha msingi ni kuachana naye kabisa na kumfuta katika orodha ya marafiki zangu. Kuna wazo nimelipata, pengine linaweza kunisaidia kulitatua tatizo hili. Chris anaweza akanisaidia kupata hizo pesa. Ninamfahamu Chris ni mtu pekee ambaye ananiamini na anaweza akanipatia kiasi cha pesa kwa makubaliano ya kumrejesha kidogo kidogo. Chris ni mtu mwelewa sana na isitoshe anamfahamu vizuri Amy, hivyo anaweza akanisaidia. Hata kama hatakuwa na fedha hizo, anaweza akanidhamini mahala nikazipata. Ngoja nikifika nyumbani nimpigie Chris.
Aliwaza Sheila. Naam. Clara alipokelewa katika hospitali ya St. Patrick na kwa haraka haraka alianza kushughulikiwa. Huduma zilizokuwa zikitolewa na madaktari na wauguzi wa hospitali hii zilitia moyo sana. Kwa muda wa masaa mawili sasa, tulikuwa tumekaa katika sehemu za kupumzikia tukisubiri taarifa ya madaktari waliokuwa wakimshughulikia Clara. Hospital pale nilikuwa na rafiki zangu Beka pamoja na Chris na baba mkwe. Hawa ndio waliokuwa watu wangu wa karibu sana katika kipindi hiki kigumu cha ugonjwa wa Clara. Nilikuwa nimeinama nikiwa na mawazo mengi sana. Sikuwa naongea chochote kile. Nilikuwa katika maumivu makali sana ya moyo. Nilikuwa nikitafakari kwa kina juu ya kilichotokea, lakini sikuweza kupata jibu la haraka haraka. Nini hatima maisha yangu na mambo yanavyozidi kunikuta. Tukiwa tumeketi pale sofani katika sehemu hii ya kupumzika, Chris akapigiwa simu. Akainuka pale sofani na kujitenga mbali nasi. Wakati akiongea na simu, baba mkwe akanigeukia na kusema, Wayne, nakuomba usihuzunike sana kijana wangu. Hii ni mitihani tu ya maisha ambayo inamkuta kila mtu. Hivyo nakuomba uwe mvumilivu na tuzidi kumwombea Clara. Mungu atamsaidia, atapona. Mungu ni mweza wa yote na hashindwi kitu chochote. Tumtegemee yeye tu. Asante baba. Ninaamini Clara atapona, lakini naumia sana kumwona akiwa katika hali ile. Kuna wakati ninawaza sijui ni kwa nini nilikutana naye. Endapo nisingekutana naye, haya yote yasingemfika binti wa watu. Ninaona ni kama vile mimi ndiye niliyesababisha haya yote akamtokea. Usiseme hivyo. Jambo kama hili lingeweza kumtokea mtu yoyote yule. Wala usijilaumu kabisa kwa jambo kama hili kumfika Clara. Kitu cha msingi, tumkanzanie matibabu, atapona na kurejea katika hali yake ya kawaida. Chris alionekana kurejea na kujiunga nasi pale kwenye sofa. Usoni pake hapakuonekana pa kawaida. Sikumjali, nikaendelea na tafakari zangu. Ilipofika majira ya saa 11 za jioni, tukaitwa katika ofisi za daktari. Daktari yule mzungu ambaye alikuwa akifahamu Kiswahili kidogo alitutaarifu ya kwamba wamemchunguza Clara na wamegundua kuna ufa katika fuvu la kichwa na tayari matibabu yake yamekwisha anza mara moja. Dokta yule alitusihi sana tuwe wavumilivu kwa wakati huu ambao Clara ameanza kupatiwa matibabu. Dokta alitueleza mambo mengi sana kuhusiana na ugonjwa ule na alitupa moyo kwamba Clara atapona na wala hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Baada ya maelezo yale ya daktari, alitusihi tukapumzike, kwani pale hospitalini mgonjwa wetu atapata kila aina ya huduma anayoitaka. Kabla hatujaondoka, nilimwomba dokta nipeleke nikamwone Clara. Dokta kaniongoza hadi katika chumba alichokuwa amelazwa Clara. Nilimwinamia pale kitandani alipokuwa amelala, alikuwa amefumba macho yake. Sura yake nzuri ilikuwa imebadilika sana. Nilidondosha machozi kwa uchungu niliousikia. Nilidondosha machozi. I'm sorry Clara, kwa mambo haya yanayokupata. Nitaendelea kukupenda Clara hadi mwisho wa uhai wangu, nilisema kimoyomoyo, kisha nikatoka mule chumbani. Wayne, jipe moyo ndugu yangu, Clara atapona tu, alisema Beka baada ya kuniona jinsi nilivyobadilika baada ya kutoka katika kile chumba cha Clara. Wayne, mimi nina wazo moja, alisema Chris. Sikushauri urejee tena hotelini ulikokuwa unaishi. Nina nyumba kubwa na ninakuomba ukaishi pale kwangu kwa muda wote utakaohitaji. Wewe ni zaidi ya ndugu yangu. Nakuomba tukaishi wote kwangu tafadhali.
Alisema Chris. Ulikuwa ni ushauri mzuri kwa sababu mpaka wakati huo nilikuwa sijapata nyumba ya kuishi. Nilikuwa nikiishi hotelini na Clara baada ya kumwachia Amy nyumba yangu. Sikuwa na ubishi wowote kwa sababu tayari mimi na Chris tulikwisha malizana tofauti zetu. Tuliwasili katika nyumba ya Chris maeneo ya Njiro. Chris alikuwa akiishi na mdogo wake mmoja pamoja na mfanyakazi wa ndani. Nilikaribishwa ndani na kuonyeshwa chumba changu cha kulala. Nilimshukuru sana Chris kwa ukarimu wake huu mkubwa. Amekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu kwa sasa. Baada ya kuoga niliitwa sebuleni kwa ajili ya chakula, japokuwa sikuwa nikijisikia kula chochote. Niliamua kujilazimisha kula ili niweze kupata nguvu. Baada ya kula tulikaa sebuleni tukiangalia muziki wa Injili katika runinga kubwa iliyokuwa mle sebuleni. Tukiwa bado tuko pale sebuleni tunatizama muziki huku Chris akijaribu kunipa maneno ya faraja, akinukuu vifungu vya Biblia. Mara akaingia mtumishi. Akaingia mtumishi wa ndani. Kaka, kuna mgeni wako, alisema yule mtumishi, na Chris akamwambia mkaribishe ndani. Ghafla nilishikwa na mshangao mkubwa baada ya kumwona Sheila akiingia pale mlangoni. Nilimtolea macho makali sana, nikamtazama kama ni yeye kweli au nimemfananisha. Alikuwa ni yeye mwenyewe Sheila. Sheila naye alishtuka mno aliponiona nikiwa pale nyumbani kwa Chris. Nadhani hakutegemea Sheila kunikuta pale kwa Chris. Hakutegemea. Tulibaki tunatazamana. Nilikabwa na fundo kubwa sana moyoni, kwani huyu ndiye aliyekuwa mshirika mkubwa sana wa Amy. Nilimtazama kwa hasira sana Sheila. Ilipotimu majira saa 12 za jioni, Amy alisimamisha gari katika maegesho ya hospitali ya St. Patrick. Akashuka na kuelekea moja kwa moja eneo la mapokezi. Habari yako dada? Alisema Amy akimsalimu muuguzi aliyekuwepo pale mapokezi. Nzuri dada, karibu. Samahani dada, naomba kuuliza. Bila samahani dada, unaweza tu kauliza. Nina ndugu yangu mmoja ameletwa hapa mchana wa leo kutokea hospitali ya rufaa ya KCMC Moshi. Nimeambiwa amelazwa hapa. Anaitwa nani mgonjwa wako? Anaitwa Clara. Muuguzi yule akatazama katika kompyuta yake na kulitokea jina la Clara. Clara ambaye amepatwa na matatizo ya kupoza? Ndiyo, huyo huyo. Amelazwa katika private ward namba 4. Naweza kuruhusiwa kumwangalia? Samahani dada, kwa muda huu huwa haturuhusu watu kuingia wodini kuwatazama wagonjwa. Mwisho wetu hapa huwa ni saa 12 za jioni. Naomba nisaidie dada yangu, niweze walau tu kumwona ndugu yangu. Unajua ni ndugu yangu huyo. Nimekuja hapa na ndege kutoka Dar es Salaam baada ya kupata taarifa zake. Tafadhali naomba unisaidie, nimuone tu japo hata kwa dakika moja. Nakuomba sana dadangu. Aliomba Amy, na muuguzi yule akaingiwa na roho ya imani, akaamua kumsaidia Amy kwenda kumwona Clara bila kujua ya kwamba huyo ni adui. Amy ni adui. Muuguzi yule maskini ya Mungu akamwomba muuguzi mwenzake amshikie pale kwa muda katika lile dawati lake wakati anampeleka Amy kwenda kumwona Clara. Mgonjwa wako ni huyo, akasema ule muuguzi walipofika chumbani kwa Clara. Moyo wa Amy ulipatwa na furaha ya ajabu baada ya kumwona Clara akiwa amelala pale kitandani, tena hajitambui. Haya ndiyo malipo yako Clara, kwa kupenda kuvamia waume za watu. Kama huu ndo mchezo wako, basi safari hii uliingia sehemu mbaya sana. Na hii ni onyo kwa wengine wote ambao watajaribu kutaka kuwa na Wayne. Wote nitawafanya hivi hivi. Wayne ni wangu na tabaki kwa wangu milele. Na kusikitikia sana Clara, kwa sababu utalala hapo kitandani kwa maisha yako yote yaliyobakia. Na utashangaa pale utaposhuhudia Wayne akirudiana na mimi tena. Ona unavyobadilika ghafla. Uzuri wako wote umepotea. Umekuwa ni kama kituko mbele za watu, eh? Na huu ni mwanzo, utateseka kwa maisha yako yote, mshenzi wewe.
Tena una bahati sana, nilikuonea huruma, nikaamua kukuacha hai. Wewe niliachana na mimi kwa sababu yako wewe. Wewe ndiye mchawi wa ndoa yangu, lakini kwa sasa ujanja wako wote umekwisha. Aliwaza Amy wakati akimwangalia Clara aliyekuwa amelala pale kitandani. Dada, nadhani kwa leo inatosha, twende tuondoke, kwani daktari akikukuta huku sasa hivi nitakuwa katika matatizo makubwa, alisema yule muuguzi. Nashukuru sana kwa msaada wako mwaya, wala hata usijali, alisema Amy, kisha akaifungua pochi yake na kuchomoa bunda la noti nyekundu nyekundu akampatia yule muuguzi. Kilikuwa ni kiasi cha shilingi 50,000. Chukua hizi, ni asante yangu ya msaada wako, alisema Amy na kumpatia yule dada pesa zile, ambaye alibaki akishangaa siamini macho yake. Asante dadangu, alisema yule muuguzi huku akiufunga mlango wa chumba kile cha Clara. Hujaniambia jina lako unaitwa nani? Aliuliza Amy wakati akishuka ngazi na yule bidada aliyempeleka kwenye kile chumba cha Clara. Mimi naitwa Agnes. Oh, nafurahi kukufahamu Agnes. Mimi naitwa Amy. Hata mimi nafurahi kukufahamu Amy. Agnes, kama hutojali, tunaweza kupatiana namba za simu? Ninaweza kuwa nakupigia ili kujua maendeleo ya mgonjwa wangu, kwa sababu mimi ni mtu wa kusafiri safiri sana. Bila kusita, Agnes akamwamini Amy na kumpa namba yake ya simu. Alafu naye akachukua za Amy. Ah, basi nashukuru sana kwa msaada wako Agnes. Tutazidi kuonana na nitakuwa nikija mara nyingi tu kumjulia hali ndugu yangu. Karibu sana dada Amy. Mara nyingi huwa ninakuwepo zamu usiku, alijibu Agnes. Amy akaingia katika gari lake na kuondoka hospitalini pale. Clara kwisha habari yake kwa sasa. Uwanja ni mpana kwangu kumrudisha Wayne. Namshukuru sana yule mganga mzee Mtuguru kwa msaada wake huo. Nitamtafutia zawadi kubwa sana yule mzee. Hizi tiba za asili zinasaidia mno, lakini watu wanadhidharau sana. Ingawa wakati mwingine zinaweza kukugharimu uhai wa mtu kama nilivyomgharimu mwanangu mimi, lakini inanisaidia. Mtoto nitatafuta tu. Kwa sasa nahesabu masaa tu kabla ya Wayne hajarejea tena nyumbani kwangu. Nachotakiwa ni kuanza kufanya maandalizi kuanzia pale nyumbani, na itabidi nipake nyumba rangi ikiwa pamoja na kubadilisha furniture na kila kitu, ili Wayne atakaporudi nyumbani akute mabadiliko makubwa sana. Aone mimi ndo mke sasa ninayefaa kuwekwa ndani na sio Clara. Aliwaza Amy huku akitabasamu usoni. Naam. Sheila alipoingia mule ndani mwa Chris, kiusema ukweli nilipandwa na hasira sana kwa kumwona Sheila pale nyumbani kwa Chris. Nilipandwa na hasira. Nilisimama huku uso wangu ukiwa umejikunja kunja kwa hasira. Midomo ilikuwa inatetemeka. Huyu ndiye aliyekuwa rafiki mkubwa wa Amy na ndiye aliyekwenda naye kwa mganga Mombo kule Tanga na kumua Baraka. Chris aliniangalia mimi, alafu akamwangalia na Sheila, ambaye bado Sheila alikuwa amesimama akitetemeka. Alikosa neno la kusema Sheila, midomo yake ilikuwa inatetemeka kweli kweli. Sheila, unafuata nini huko? Amy amekutuma uje unipeleleze, si ndio? Amekutuma uje unimalize na mimi, si ndio? Haya. Haya. Mliyofanya mnaona hayatoshi. Mnaamua kunifuata mpaka huko. Nimewakosea nini hadi mnanifanyia ukatili wa kiasi hiki? Clara amewakosea nini mpaka mnamtesa kiasi kile? Nilisema maneno hayo kwa ukali huku nikimwangalia Sheila kwa macho makali sana. Sheila aliogopa. Akiwa bado amesimama pale mlangoni, ghafla kwa kasi ya ajabu nikamfuata na kumshika mkono. Nikamvuta kumtoa nje. Toka ndani nyumba hii, muuaji mkubwa wewe. Kamwambie na huyo aliyekutuma. Siku zake zinahesabika.
Na malipo ni hapa hapa duniani. Nilimwambia kwa ukali. Chris akaniwahi. Waini, tafadhali punguza hasira. Siwezi kupunguza hasira Chris. Huyu ndiye mshirika mkubwa wa Amy na ametumwa aje nimalize. Tafadhali Chris, niache nimshughulikie. Wamemuua Baraka na sasa wamemletea Clara magonjwa ambayo hayaeleweki. Ameokosa kitu gani? Na kama itoshi bado ananifuata hadi huku. Acha nikomee, niache Chris. Niache. Waini, nakuomba ndugu yangu punguza hasira na tumsikilize Sheila amekuja kufuata nini hapa. Hebu punguza hasira, alisema Chris huku akimshika mkono Sheila na kumwingiza ndani. Sheila alikuwa analia. Nilitamani kumshushia kipigo kitakatifu mwanamke yule, lakini nikaheshimu ushauri wa Chris kwamba tumsikilize Sheila amekuja kufuata nini usiku ule. Msikilizaji, je, nini kilichompeleka Sheila nyumbani kwa Chris? Hatujui. Na vipi kuhusu Amy? Ana mpango gani na Clara? Mambo bado ni moto. Nikusihi usikose katika kuifuatilia simulizi hii ili uweze kuimaliza yote mwanzo mpaka mwisho. Niliyekusimulia naitwa ANKOJ_ pale Instagram.